Na mtazamaji, ujauzito na mtoto kuzaliwa hualika furaha na tabasamu katika familia na jamii, ila safari hiyo husalia makovu ya milele kwa familia nyingine.
Na Emily Chebet anafuatilia safari ya uzazi kwa familia mbili ambapo wanaume wameachwa na majukumu ya kuwa baba na mama baada ya wake wao kufariki walipokuwa wakijifungua.
Dakika chache kabla ya saa 1 asubuhi, manyunyu na upepo mwanana wa asubuhi unavuma taratibu katika mtaa wa Donholm, Nairobi. Mtaa unaanza kuamka taratibu, lakini sivyo ilivyo kwa Victor Amura. Asubuhi haialiki tu siku nyingine, ni kumbukumbu ya alichopoteza.
Sasa karibu sana.
Anatukaribisha nyumbani kwake kwa tabasamu, lakini huzuni na majonzi zimejificha usoni.
Nimefurahi sana kufika. Thank you for welcoming us.
Jikoni vyombo vilivyotumika usiku uliopita vingalipo.
Before this,
Sebuleni upweke wa kutokuwepo kwa mkewe unadhihirika. Victor anasema mara nyingi yeye husafisha vyombo kabla ya kulala, lakini usiku uliotangulia uchovu ulikuwa umemshinda.
kuja usalimia friends wangu.
Anaendelea na ratiba yake ya asubuhi, akiwaamsha watoto wake wawili Jeremy na Jason kabla ya kutayarisha kiamsha kinywa. Kwa kuwa shule zimefungwa, Victor anawatayarisha wanawe kwa mazoezi ya mpira.
We started
Sauti yake inabadilika na kuanza kuyumbayumba tunapoanza kuzungumzia yaliyojiri tarehe 25 Oktoba mwaka 2023. Ni siku ambapo mtoto wake wa tatu, binti yao wa pekee, alipozaliwa. Siku hiyo ilifaa kuleta furaha kwa boma hili, lakini ikawa ukurasa wa mwisho wa mapenzi ya zaidi ya miaka 10.
the evening I was supposed to take my wife to the hospital where she was supposed to be booked for a CS to be conducted on 25th. So after job nilikuja nikapata wife hapa. She had prepared a meal for us that tutakula for supper. Now that that night she knew that she won't be around, atakuwa hospitali, alikuwa amepika pilau.
Zipora Katunge, mkewe Victor, alikuwa na ndoto ya kupata binti. Jeremy na Jason pia walitamani kuwa na dada mdogo. Victor alimpeleka mkewe katika hospitali moja ya kibinafsi eneo la Kitengela kujifungua. Zipora alipangiwa kufanyiwa upasuaji baada ya uchunguzi wa awali kuonyesha kuwa alikuwa na hali inayojulikana kama placenta previa. Hata hivyo, kabla ya upasuaji huo, madaktari katika hospitali hiyo walifanya uchunguzi wao na kuwahakikishia kuwa alikuwa katika hali mzuri na upasuaji ungeenda vyema.
I remember at 7 we were joking, teasing about the baby's names. So she had a list of names for the baby. In as much as she was hoping for a baby girl, because all the scans that we did hakuna yenye ilikuwa inaonyesha gender ya mtoto. So alikuwa na jina mingi sana za watoto wasichana na alikuwa na like 3-4 names za boys in case.
Asubuhi ya tarehe 25 Oktoba mwaka 2023, Victor na wanawe wawili waliandamana hospitalini tayari kumlaki mgeni wao na kurejea nyumbani na mama yao.
We reached the hospital around 10. Reaching the hospital nikapata one of the nurses amebeba mtoto. So nikauliza nurse, "Ni aje, nimekuja hapa juu ya Zipora. Can I get to see her?" Akaniambia, "Oh, sorry, Zipora bado ako hospitali, ako kwa theater room, but this is the baby." Oh, we were so happy. Tukauliza the gender, tukaambiwa ni msichana. The boys were so happy.
Victor alisubiri tu akimpa mwanawe mapenzi, kwani haikuwa mara ya kwanza kwa mkewe kufanyiwa upasuaji.
They took me to the theater room. Through that peeping glass window, I saw my wife lying on the theater bed in a pool of blood.
Takwimu zinaonyesha kuwa wanawake 3,000 wanapoteza maisha yao kila mwaka nchini kwa sababu ya kuvuja damu kupita kiasi wakati wakijifungua. Katika mtaa wa Kibra jijini Nairobi, Tom Mboya anapambana na ulezi wa mabinti wake wawili, Chichi mwenye umri wa miaka 13 na Beatrice aliye na mwaka 1. Beatrice anapaswa kwenda kliniki katika hospitali ya Kenyatta. Mama yao alifariki akijifungua katika hospitali moja ya kimishonari kwenye barabara ya Gitanga jijini Nairobi. Kulingana na Tom, wakati mambo yalionekana kwenda mrama, hospitali hiyo iliamua mkewe ahamishwe katika hospitali ya KNH. Alifariki na mwanawe kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Kila mtu enda hosi akijua narudi na wife na mtoi home. Especially siku ya kupick mtoi unafanyaga hata shopping ya wife. Then kwa hii kesi yangu unapata hizi vitu zote Unarudi nazo juu hakuna mtu anaenda anarudi home. Unaona? Wife anaenda mochari huko chini, mtoi yako huko baby unit. Wewe ndio unarudi home na hizi mzigo zako.
Kuvuja damu nyingi baada ya kujifungua kunaweza kuzuiwa na hata kudhibitiwa. Hata hivyo, vifo vingine hutokea kutokana na changamoto za huduma za afya kama vile kuchelewa kutambua tatizo, matibabu duni, mawasiliano finyu kati ya wahudumu wa afya na ukosefu wa maandalizi muhimu. Uzembe na wahudumu wasio na mafunzo ya kutosha pia ni kichocheo.
Between 12 and 2:30 there was some back and forth. Yeah. What can sign these papers, we want to take her to the theater. Before taking her to the theater, they came back. Oh, we've realized that we need to take her to Kenyatta. Sign these papers, we are giving you guys a referral. Oh, by the way, on Thursday, when they induced her for the first time, I asked on Friday, why don't you allow me, or why don't you refer us to Kenyatta? But they told us everything was all right. There was no need for panicking.
Kuna kesi nyingi katika Baraza la Kitaifa la Wahudumu wa Afya, ila maswali ya Victor na Tom hayajapata majibu.
Kuna zile maswali wewe utakuwa unajiuliza, nini ilihappen ile siku? Kama inge happen hivi, pengine life ingekuwa tofauti, pengine ungekuwa unaweza kujifanyia vitu zako zaidi, pengine ungekuwa bado unaweza ukawaza hata kupanga kitu na huyo mtu wako mwenye ameenda, but unapata zile dream zote ulikuwa una hold pamoja na yule mtu zimekatika juu sasa hayuko. Then zile dreams zinakatika, majukumu zingine zikikuja.
Na huku wakipambana na maisha, wamesalia na kumbukumbu za wapenzi wao na maswali ya mara kwa mara kutoka kwa watoto wao.
Jeremy jana akuja akaniambia, "Dad, mimi nataka kubadilisha jezi namba." Nikamuuliza, "Unataka kubadilisha kwa nini?" Kaniambia, "Nataka tu kubadilisha jezi namba. Hii namba 10 nimeivaa sana." So nikamuuliza, "Okay, una change number 10 unataka kuvaa?" Kaniambia, "Nataka kuvaa jezi namba 25. 25th is the day the mother died."
Anytime tuna celebrate birthday ya Beatrice mdogo, tuna celebrate memories za Beatrice mkubwa ambaye ni mamake. So it is a good day. As much as it is sorrowful, saa zingine it is also joyful.
Wanaume hawa wawili ni miongoni mwa mamia ya kina baba waliopuuzwa na ambao wanabeba makovu ya changamoto za uzazi.
The kid feeds on naan. A packet of naan takes her for only 3 days. That packet of naan goes for 1,800. On offer, it goes for 1,500. So in a week, you have to have at least 2 or 3 packs of naan.
The time nilikuwa naamka asubuhi na prepare watu wanaenda shule, narudi kwa nyumba, nafunga nyumba, nakaa kwa nyumba the whole day. Watakuja tu jioni, wanoko wapate niko wafikirie dada alienda amerudi. But I came to realize that's not safe.
Kina baba 35 wamepata faraja katika undugu ya kundi la Men in Maternity.
They are now most of them more than willing to talk, to share their pain, and you could tell from experience. And it's not only the men, it's even the newborn. Like some of them, maybe they have a 3-year-old, a 5-year-old, a 10-year-old. The children who are asking, where is mommy? Therefore, on this, we need support. We need people to help us talk to these men and professionally counsel them.
Hata hivyo, bado wanatafuta faraja na majibu. Baadhi yao wana matumaini ya mabadiliko ya mfumo wa afya ili kukomesha maafa ya kina mama wanapojifungua. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.